Oa. Nimeongea na Msua. Kuna mambo mawili. Atakuja au atachelewa. Kwa hiyo basi umwili unatakiwa tukautupe, utatuletea jaua.
Sikia bro, mimi michezo naijua. Wewe fanya unavyojua. Pesa yetu tuipate.
Oa. Mimi nani? Nani? Mimi nani? Kwa kila kitu unachosema lazima wewe utii. Shamba
Kumesha kucha sasa. Tunaanzia wapi?
Kwa kuwa mtaa huu tushapita, leo tupite huko.
Ila huko si tumeshapita.
Nisikilize mimi. Wewe mtaa unajua vizuri.
Ila kwa kuwa nahitaji kumpata mjomba wangu, nitakusikiliza chochote unachoniambia.
Wewe vipi?
Nimechoka.
Una akili kweli wewe? Mimi na nani hapaswa kuchoka? Mimi nikichoka kuna kazi itaendelea hapa? Mimi nakupa support wewe. Na mambo yangu chungu nzima. Na mishe zangu kibao yani. Hii haijaisha. Yaani mpaka ishe. Twende huko.
Hem, jikaze basi. Yaani mpaka unasimama hivi leo ujue ni nguvu za Mungu, sawa eh? Na jitahidi basi, sawa?
Sawa.
Usiname sana, sawa?
Safi, jikaze, pole. Jitahidi.
Anti, siwezi.
Wewe. Jitahidi, jitahidi, pole. Ni leo.
Kwa nini shemeji yangu?
Mungu Baba anatupigania sana.
Unajua nini shemeji yangu? Shida yako wewe ulikuwa uniamini. Umekubaliana na mimi kwamba Mwenyezi Mungu huwa hamwachi mtu. Unajua shemeji, umekuwa ni msaada mkubwa sana. Nahisi ningekuwa peke yangu kwenye hii familia nisingeweza. Mi bado nitazidi kukwambia kwamba tuwe na imani. Mungu atatufungulia njia pia, basi atatuonyesha kwa Beka.
Ngoja tuone.
Nenda tu utaona mpaka pale. Nimeweka alama.
Umesema maeneo haya
Mpaka hapo kuendelea hivi. Kuendelea mpaka pale.
hapa ndo kwenyewe? Una uhakika?
Hapo hapo.
Mama, hem njoo mara moja.
Be.
Njoo. Kwa kimsingi hapo bado tuendelee kuvumilia. Sasa mama yangu wewe. Unaona? Pole pole pole. Ah! Pole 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 pole.
Pole kijana. Pole, pole mwanangu.
Wajomba,
Wajomba zako hapa wako wapi? Hapa niko mimi hapa naitwa Kidi na huyo ndio mama Kidi, ndio mama yangu mzazi.
Mimi ndio mama yake huyo.
Hapa nipo wapi?
Tulia basi kwanza.
Tulia, tulia kijana.
Tulia kwanza. Tulia.
Hebu tulia kwanza. Kipi kilichokupata? Kipi kimekupata mwanangu?
Unajua mama, zamani mlikuwa mna yale matembele yenu mafupi yale kabla ya watu kuingiza mbegu zao, maana sio kuna matembele la kubadi. We tembele wiki moja hilo.
Brother Kidi.
Naam.
Mama, kiukweli nawashukuru sana, maana bila nyinyi nisingekuwepo hapa.
Be baba.
Kiukweli ni cha kuwalipa mimi sina, ila najua Mwenyezi Mungu atawalipa. Labda tu niseme kitu kimoja, kuna watu nimewaacha huko, nahisi kabisa watakuwa na wasiwasi mkubwa sana. Kwa hiyo naona kidogo na unafuu, naweza kuondoka.
Kidi mwanangu,
Naam mama.
una uhakika gani kama atakuwa amepona? Mimi ninachokuomba umsindikize ndugu yako, maana hatuna uhakika kama kapona moja kwa moja. Sawa babangu?
Unachokizungumza sawa. Hata mimi pia sina uhakika wa 100% kwamba tayari amepona.
Kweli.
Unajua haya ni macho yetu tu. Unaona, kwa nje unaweza kukuta mtu amepona kumbe na vitu vingine.
Ni kweli.
Acha nikutoe hofu. Sisi bado tunakupenda, tunakuhitaji wewe kama ndugu yetu. Na kama unavyoona toka umekuja hapa au umeletwa hapa, unaona mimi na mama yangu tu. Huyu ndio mama yangu na amenizaa jembe lake mimi mwenyewe. Yaani hana jembe lingine. Ananitegemea namtegemea. Na utambue wazi kabisa mama au wazazi ni Mungu hapa duniani. Kwa nafikiri kama akasema mama yangu mimi nikusindikize, mimi nitapinga ni mimi ni nani kwake? Kwa cha msingi mama, mimi huyu nitamsindikiza na nitahakikisha unafika mpaka mlangoni kwako.
Sawa baba.
Basi sawa, wala msijali. Mama, nikushukuru sana mama tena sana.
Be baba. Haya mwanangu.
Mjomba! Mjomba!
Jamani, hatimaye ya mwizi 40. Huyu mtoto tuliongea sana lakini hakutaka kutusikia sisi na wazazi wake. Jamani. He! Mtoto mdogo amefariki kiasi hichi. Astaghfirullah lazim. Dunia jamani imepotea sasa hivi. Mwizi mbaya. Jamani, kwa nini lakini? Jamani.
Siamini kwanza.
Tatizo aliambiwa huyu mtoto. Kaambiwa sana na mama yake, hakutaka kusikia chochote wala kuelewa. Matokeo yake ndo haya.
Mimi aliniibia simu yangu mimi huyu na wenzake kibao tu.
Watoto wa siku hizi hamsikii jamani.
Jamani.
Kaka, tuseme tunakushukuru sana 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 kwa sababu tulikuwa kwenye kiza kinene. Yaani wewe ni kama ulikuwa na pikipiki yako afu tunaona mwanga ule unakuja. Umekuwa msaada mkubwa kwetu. Tunakushukuru sana kwa sababu ndugu yetu amepotea ni muda sana sana.
Amina.
Yaani mpaka tulifika hatua tulikuwa tunajipa imani, lakini imani yenyewe haionekani pia. Yaani tulienda hadi kituo cha polisi, tumefika hadi monchwari, mahospitali. Yaani kaka, tumezunguka kila aina ya sehemu ili mradi tu tumpate ndugu yetu.
Ni kweli shemeji, yaani sijui, yaani siweza nisemeje. Umekuwa kama nuru, umekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tunakushukuru maana tumehangaika sana. Ili swala yaani kila sehemu wanalifahamu. Nashukuru sana kuletea kipenzi cha moyo wangu.
Mimi nasema asante, lakini pia shukrani zenu ziende kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu kwetu. Na kwa nini hakutupwa kwenye mashamba yoyote kule kijijini, amekuja kutupwa kwenye shamba letu? Yoyote ni kwa sababu ya Mungu, na Mungu akiamua la kwake hakuna binadamu anaweza kufanya nini?
Kupangua ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kulipinga. Kwa hiyo mimi nafikiri nimekuta kwanza familia ya amani, yenye upendo. Muendelee na upendo wenu.
Amen, amen.
Lakini pia ndugu yangu, kule sasa hivi kumekuwa kama nyumbani kwako.
Yeah.
Usije kwa matatizo tu. Hata kipindi cha furaha wewe unakuja, kipindi cha mavuno mwezi wa 6 tunavuna mavuno mengi tu, wewe unakuja unabeba kidogo zawadi unakuja nazo. Kama utakuwa unajiweza kwa uwezo wa nauli, basi ukawaleta hata ndugu zako, mkeo, mkaja mkakaa siku mbili tatu. Mwenyewe umemuona mama yangu yule. Sasa hivi hapa najua yuko mpweke, ni kama ulivyokuwa mpweke na ulivyokuwa wapweke, basi na sasa hivi yuko mpweke kwa sababu mimi ndo mshikaji wake wa karibu, swaiba wake na vitu vingine. Kwa hiyo nashukuru kwa kukufikisha. Mungu akutangulie. Lakini pia na mimi kwa kuwa nimeacha shughuli zangu nyingi sana kule, nimekuja alimradi nihakikisha kwamba umefika salama na tumefika wote salama. Basi mimi nawaomba sana kwa ridhaa yenu, Kesho asubuhi na mapema, Waislamu au Waswahili tunasema lukwili, nipande gari niweze kurudi shamba. Si unajua sisi tushazoea kucheza na ngedere jamani.
Brother Gidi, mimi kiukweli nakushukuru sana. Tena sana sana. Kama nilivyozungumza hapo awali, cha kukulipa mimi sina. Lakini Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi.
Inshallah.
Kwa sababu binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwenu, wewe na mama. So mchezo.
So poa.
So poa.
Basi bwana, mimi kama ndio hivyo nilivyowaambia, mimi kesho tu Mwenyezi Mungu akinipa uhai na afya njema, acha nirudi kijijini.
Ni kweli.
Basi sawa. Mimi nitakuskoti kidogo.
Haina shida.
Au sio?
Na nyinyi nawakaribisha sana.
Alafu tutakuwa pamoja saa 11.
Tunaenda wote kijijini.
Hapana, tutakusindikiza tu.
Sawa. Jamani, karibuni sana. Kule kuna miogo, ndizi, maparachichi, kuna mamung'unya. Mnayajua mamung'unya?
Mimi hapo umeniacha kidogo, labda kwa maparachichi.
Huyu tena anapenda maparachichi.
Huyu shemeji mkitanda eh?
Hmm?
Yaani namaanisha mchaga, chaga na kitanda.
Kwa majina naitwa Said na kwenye movie hii pia nimecheza kama Said, ni rafiki wa Beka ambaye ndo main character wa hii movie. Mimi kwenye hii movie ni story writer pamoja na director. Tumemaliza jambo letu salama biiznillah. Tunawashukuru nyie mliotusapoti, mliotuangalia, mliokuwa mnatoa comment. Tumeziona comment zenu. Wakati tuna changamoto pia mlikuwa na sisi pamoja. Tunawashukuru sana sana sana. Tunawaomba mashabiki zetu msituache, kuna jambo lingine jipya zaidi linakuja. Jamani, kaeni mkao wa kula. Asanteni sana na msisahau kusubscribe channel yetu ya Kiwango Media.
Hello guys, habari, naitwa Focus Uwezo. Mimi kwenye Mjomba Beka nilikuwa kama kameramani, wenyewe wazungu wanasema DOP, ila niwaambie tu mashabiki mkae kwa kutulia, mambo mazuri yanakuja coming soon. Msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Kiwango Media, kucomment, kushare, tunawapenda sana. Bye.